Tarakna alaihim fil akhirin. Allah ya salam. Watarakna alaihim, watarakna alaihima fil, na tukawaachia hawa sifa njema. Tukawaachia sifa njema ni kitu kinachomata. Lazima nawe ujitahidi uwaachie watu sifa. Narudia tena kusema wamal mar'u, wanasema yafna al-ibadu wala tafna sanai'uhum fakhtar li nafsika ma yahlu bikal athar. Anasema watu wote unaowaona hawa wote watakufa siku moja, lakini wala tafna sanai'uhum, matendo yao hayatokufa. Akasema huyu fakhtar li nafsika, jichagulie ma tahlu bikal athar, utajo mwema, utajo. Ndugu yangu, maisha ni namna mbili. Kuna maisha haya hisia na kuna maisha maanawia. Yani maisha haya ya live ya kugusana. Nikitaka kumgusa Al-Akhi Rashid hapa namgusa, na yeye akitaka kunigusa ananigusa, nikimpiga anapigika, akinambia nasikia. Haya maisha haya tunaoishi ya duniani haya, tunaonana, tunaamiliana, unaniuzia na wewe nakuuzia, unanikopesha, siku moja tunafurahi, siku moja tunagombana, unanuna, unamtukia mwenzio, vipi nimemnunia, simsemeshi. Haya ni maisha haya, yapo tu, nayo yana muda maalumu ambayo yanamalizika kwa kifo. Yanamalizika. Kila mmoja hapa ana ajali yake maalum. Ukifika wakati ule khalas. Mshairi mmoja anasema wa in kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wat-tawilu, maadamu mwisho wa umri huu ni kifo, basi ni sawa sawa tu aloishi maisha marefu na aloishi maisha mafupi. Umejisemea wa Makonde, kupela nkupela, kufa ni kufa tu. Allahu akbar. Baada ya maisha haya kuna maisha hayo sasa, maisha maanawia hakikia. Haya tunayoishi al-aishu wahamiyatun dhanniya, ni maisha ya kudhani. Hivi hapa ni nani katika sisi ambaye anajua kesho ataamka? Yani bidhabt ana asilimia 100%. Nani? Hakuna. Even mimi nilokajua kiti hichi pia sijui. Na sio kesho, sekunde moja kuanzia sasa sijui kitanikuta nini. Wa antum kadhalika. Sasa hayo ni maisha ya hakika. Jana kabla sijakuja darasani tulikwenda pahala kuzika. Yule mtu tulioenda kumzika alfajiri alikwenda kumtizama ndugu yake mgonjwa, na akamwambia maneno mengi, usijali, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa afya yako, tutakutana tena mjini namna hiyo. Ndio mambo ya Mwenyezi Mungu, kuumwa ni mtihani. Akamsomea na hadithi, kwa sababu mtu wenyewe wa madrasa madrasa. Basi ukiumwa hivi Mwenyezi Mungu anakuondoshea madhambi. Vumilia, kuwa na subira, ndio njia ilivyo. Yule bwana sasa, bwana mimi naona ndo nakufa. Basi anamwambia maneno mengi ya kumtia moyo. Na hivi ndio unafanya unavyotakiwa. Hata na ukienda kwa mgonjwa, hata ukimkuta yuko nginja nginja kabisa anakufa sasa, usimwambie unakufa, we mpe moyo. Ndio tabia njema hiyo anayotaka Mtume Muhammad. Niliwahi kupokea kisa kimoja, kuna mtu kaenda kumtizama mgonjwa, kufika pale da, una ugonjwa huu? Allahu akbar. Juzi tumemzika mtu mmoja na ugonjwa kama huu, ikawa kamzidisha maradhi. Hii huyu subhanallah, Mungu akunusuru. Lakini hii bwana yule nani pale Kariakoo tumemzika, unamwambia mgonjwa hivyo. Basi kaongea ongea naye, mwisho anamuaga, sasa bwana ondoka, nitakuja kesho, nataka nikuletee nini? Anambia sikutaki uje. Sikutaki. Usinilete chochote na wewe usije hiyo kesho. Kama mazungumzo, muombe Mungu. Sasa huyu bwana akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia, akaondoka. Anatoka pale yeye hakufika popote, anapata ajali ya pikipiki, anakufa. Jana karibu na alasiri na kuja hapa tumemzika. Ndio inavyokuwa. Sasa haya maisha dhaniyatun wahamia, Ni maisha ya kudhani, sio maisha ya uhakika. Lakini wenyewe tunavyojishaua, tunavyojiachia, Allahu akbar, tena tunajiachia kweli kweli, kana kwamba kweli inatakiwa kajisemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishi fanya unafanya kama vile ufi, lakini ndani ya nafsi jisute sute kidogo, kwa sababu ana hadithi nyingine inakwenda pamoja na haya, akthiru min dhikri hadi min ladhati.
Hadi min ladhat
Pale unapoona sasa ndo unakula biriani nzuri, basi pale pale kumbuka kifo. Umeelewa? Ndivyo walivyokuwa hao. Sasa aya yetu hapa, watarakna alaihima fil akhirin, inamaanisha kitu, ndo ibra. Na tuliwaachia hawa kwa waliokuja baadaye, fil akhirin, fil akhirin ndo sisi hapa, na waliopita kabla yetu na watakuja baada yetu, ndio watarakna alaihima fil, tuliwaachia utajo mwema kwa waliokuja baadaye. Inamaanisha wewe pia soma kitu, jitahidi, fanya utakavyofanya, lakini Mwenyezi Mungu akuachie utajo wema kwa watakaokuja baada yako. Una faida gani? Naam, kila unavyotajwa wema, ziyadatun fil umri, inakuzidishia ule umri wako wa miaka 60, ile miaka 40 ya kudhani, miaka 40, 60, 100, hii tunaishi humu Magomeni, ile sikishafika miaka 50, walioandikiwa miaka 50 wenda zao. Kama umeachwa baada ya miaka 50 alafu kuna watu wanakutaja vyema, unaongeza, ndio baraka ya umri. Sawa. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi.
tuwaswisu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Wanasema hii wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu ni uwasiwasi tuliokuwa nao wa kuogopa kifo. Sawa? Sasa wasiwasi huu unaweza kuwa usiwe na maana yoyote. Kuna watu hawakuogopa kabisa kufa, hawakurudi katika historia. Wakati nafikiri katika khilafa ya Saidna Umar alimtuma mtu akaenda pahala, yule kiongozi wa jeshi anawaambia huyo mkubwa wa huko aliompelekea dawa, akamwambia aslim taslim, aslim, silimu ili upate kusalimika. Usipofanya hivyo, laqad ji'tu biqaumin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhayata. Silimu, mambo yawe mazuri. Kama utaki, e bwana, nimekuja na watu hao wana hamu na kupenda kufa kama nyinyi mnavyopenda kuishi. Allah, watu hao walifikia, sio mchezo. Ni kwamba wao hamu yao zaidi ni baada ya kifo chao wanaelezwaje. Kama hivi tumekaa hapa, wao kule wanapata. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta. Mtu anaweza kuuliza hivi, Mungu anafanya nini sasa hivi? Mwambie yuhyil mauta, fi'lu mudhari litajaddudi istimrari. Hivi sasa yuhyil wa naktubu ma qaddam, na anaendelea kuandika walioyafanya watu on the spot.
Mauti
Anakuandikia kile ulichokifanya wakati uko hai duniani, wa atharahum, na kile kilichofanyika kwa sababu yako baada ya kuwa wewe haupo duniani. Mmenielewa vizuri? Sasa sijui umefanya nini ambayo itakuwa haupo, watu wanaendeleza ile. Hata watu wa CCM walikuwa na zidumu fikra za mwenyekiti, zidumu. Sijui unazikumbuka zidumu. Basi Rashid wasema zidumu fikra za Rashid, maana uje na afkari. Hasa ulimwengu tuliokuwa nao sasa ni ulimwengu wa nini? Wa fikra. Kuna fikra tu, sijui nini, sijui fikra. Maana ni fikra tu ulimwengu unaoendelea na mambo haya tena hakikia hakuna. Lakini kila unafikiri nini? Unatoa fikra yako inaandikwa. Kwa hiyo ni fikra, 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 fikra. Wazee wetu wanasema la yualaju alfikru illa bilfikri, haipingwi fikra isipokuwa kwa nini?
fikra
Sasa fikra hizi unazoziona wewe unazipinga kwa fikra gani ya kisawasawa? Hiyo isimike, hata kama tushakupeleka Ndugumbi huko, ile fikra bado hiyo inaishi. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat bal ahya. Usidhani wale waliokufa ambao walifanya kazi ya Mwenyezi Mungu uhai wao ukakatika na wakafa kule, usiseme wale wamekufa. Mtu kakaa kasomesha wewe umri wake wote, kaandika vitabu umri wake wote, kasimamia mashuru'i alkhairati umri wake wote, msikitini yupo, madrasa yupo, maulidini yupo, mtu akifa yupo. Yani yeye kila kikianzishwa cha Kiislamu, kama ukuona kichwa chake utaona mguu wake uko pale. Kama hakuona yeye mwenyewe basi japo watoto wake wako wanakuja, bwana sisi mzee katutuma, kuna lolote hapa? Mwenyezi Mungu anasema hawa wakifa msidhani hawa mfaji, hawa wako hai, inda rabbihim yurzakun, wako hai, manake mnao huku na kwa Mwenyezi Mungu wako. Annasu mauta, watu wote washakufa, wa ahlul ilmi ahyau, watu waliofanya kazi ya elimu wako hai. Leo ukitajiwa mtu kama Imam Shafi, hivi nani hapa hana sura ya Imam Shafi rahmatullah alayhi? Nani anao sura yake? Hana. Sasa haya maneno amesema Imam Shafi, wallahi unamuona kwa sura kabisa. Najua kila mmoja ana, japokuwa si wa Afrika wengi tuna sura za mazimu, maana yake zimu ili kujualo ni mdudu gani huyu hasa, huyu zimu ni mdudu gani? Kila mmoja zimu hilo, na unaogopa tangu umezaliwa ushaliona zimu, lakini umejitia hofu mpaka umeliogopa lipo. Sasa mwingine jeusi lake, mwingine jekundu, langu mimi la kijivujivu hivi, sijui jibu. Tuache mambo. Anatajwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, nani hana sura yake hapa? Sayyidina Abu Bakar, nani hana sura yake hapa? Wallahi nakwambieni, sijaingia katika mabongo yenu na fikra zenu, lakini kila nitakayemtaja unamtofautisha mwingine. Sayyidina Abu Bakar unamuona, Sayyidina Umar, yani ukiwataja watatu unamuona huyu hapa Abu Bakar, huyu hapa Umar, huyu Uthman, huyu Ali, hata akitajwa Hudhaifa, yani kila mmoja unataja na umbile lake katika ubongo wako. Walifanya nini hao wakaweza kuwabakisha? Hao walikuwa binadamu wa kawaida tu kama wewe, walikula, wakalala, wakaoa, wakazaa, wakafanya kazi zao, lakini wamebakishwa katika mabongo. Ndio hii watarakna alaihima. Mwenyezi Mungu na sisi atufikishe hivyo, tusemeni tena amin. Watarakna alaihima fil akhirin salamun ala Musa wa Harun, amani tupu juu ya Nabii Allah Musa na ndugu yake Harun. Inna kadhalika, hakika sisi kama hivyo wewe, hiyo kafu ya khitabu ya Mtume Muhammad, najizil muhsinina, ndivyo tunawalipa watu wema. Innahuma, hakika hao, min ibadina almu'minin, ni katika waja wetu wema. Mwenyezi Mungu nasi tujalie min ibadihi almu'minin. Wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.